Our reverends and pastors today, na familia yote ya mama yetu Ida na kanisa lote la maombolezo wakiongozwa na kanisa ambalo limefiwa leo, kanisa la Stewards. Bwana Yesu atukuzwe. Wewe, Bwana Yesu atukuzwe. Actually Yesu si baba yangu personal. Ni Yesu wako ule unaabudu. Bwana Yesu atukuzwe. Siku ya leo ni siku ambayo ningependa kwanza kuomba tusamehewe Bishop, kwa sababu mimi huamkia kazi. Mimi huenda kazi saa 9 za usiku. I am a working bishop. Na mnajua pale kwa redio lazima nimalize show. Na nimetoka saa 4. Hata kufika hapa hiyo saa nimefika, si nimejaribu. Tukakimbia sana, tumekimbia sana. Kama ni nje ya nchi tungepigwa fine leo. Lakini siku ya leo tukasema lazima tuje Bishop ili tujumuike pamoja na kanisa lako ambalo unalinda kwa sababu ya kuondokewa na mshirika wako mmoja. I know how it feels mshirika mmoja akiondoka. Unajua watu hufikiria ni familia peke yao huumia, lakini hata sisi wachungaji huumia kwa sababu unapoingia chini yetu unakuwa familia. Na kwa hivyo ningependa kusema Bishop Njiriri ni baba yetu wa kiroho. Mimi I think wakati nilikuja kujijua, nimezaliwa kanisa hilo la AIPCA zaidi ya miaka 30 na kitu, na nilianza kuhudumu AIPCA nikiwa class 8. Hapo ndio nilivalishwa nguo yangu ya kwanza, ile mnajua AIPCA tunavaa black and white. Alafu nikiwa form 2 nikanyolewa. Msitake kujua hiyo ni nini. Wewe ukisikia tu akisema alinyolewa unatosheka. Sasa nilikuja kumjua vizuri nikiwa deacon, naye alikuwa archdeacon, alikuwa anaelekea kuwa askofu. Na yeye ndiye alifungua mlango wa vijana wa AIPCA kuanza kutoka na kusimama. Na kwa hivyo yeye ni mtu ambaye ametutia nguvu. Yeye ndiye alitutia nguvu tukaona mundu no aume nerugamie hii. Kwa sababu kitambo AIPCA haungetoka, tulikuwa tumeuziwa uoga sana. Ya kwamba ukitoka unakuwa wazimu, ukitoka sijui unafanya nini. Lakini ilikuwa tu ile uoga. Nao kanisa la maombolezo. Today in the morning I was reading in the book of James chapter 1 verses 27. Na nikajihurumia sana. EK. Mwambie hiyo ni basi. Mwambie lile kanisa unaabudu ni City Hopper. Mwambie ni Super Metro. Ni gani ingine? Mwambie ni Nazigi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu asubuhi nilipokuwa nasoma huo mstari, Mungu aliondoa nafasi ya dini. Na maandiko yakasema pale mwisho, atakayeshinda ni yule hatajihusisha na mambo ya dunia ambayo humuharibu mwanadamu. Praise the name of the Lord. You will never win because of a religion. You will win kwa sababu ya kujizuia kutenda yale mambo huharibu mwanadamu. Hiyo ndio itakufikisha mbinguni. Praise the name of the Lord. Na nikakuwa challenged Bishop, kwa sababu ile kanisa yetu tuliabudu na tuliishi kuabudu. Mundu arikia gukua arehwo ta haha nginya kanitha ni itigithukanagia nake. Ona no gukorwo na haha no tukuona. Tondu kuria twathomaga ni ndonire twerwo kanitha ni acokia mathaga ma mami witũ. Ũguo kanitha nĩ etigithũkania nake, ona family kei certificate yake, kei mũtharaba wake, na tũhorie mũcumaa wake, kanitha ĩkeherera. Mũndũ atigagwo na Ngai wake. Rĩu no wagire gwĩka maũndũ marĩa mathũkagia mũndũ. Toria ũcio ũngĩ mũrigainie mathaa 24 no nga wĩkĩte ũndũ ũthũkagia mũndũ. Mungu wetu awabariki.
Hiyo makofi haijatosha kwa askofu. Asante sana Bishop Ben. Tumekuwa kwa kanisa la maombolezo. Watu wako wa JCM tumekuwa pamoja na wao, tumeshirikiana pamoja wakati ambapo tumekuwa tukiomboleza huyu dada yetu. Na pia kanisa la JCM wakati ulipokuwa unalianza, sijawahi kuelezea, niliwatuma watu wangu wakuja wakusaidie kazi. Kwa hivyo Niko na mtoto wangu hapa, huyu Njoroge mtoto wangu, na pia kuna Esther pia. Nikawaambia endeni mkasaidie huyo ndugu yangu ili afanye kazi ya Mungu. Asanti, asanti. Murutire Ngai wĩra mũtarĩ na itherũ. Ũcio nĩ kanitha wa Mwathani. Jambo lingine, Yohana alifunuliwa kama vile askofu amesema, hakuna kanisa aliona kule. Kule gutiarĩ kanitha, hakuna kanisa lilikuwa kule. Kwa hivyo hakuna kanisa utakuta mbinguni. Hapana. Bwana wabariki. Nataka kusema neno moja kuhusu dada yetu Eda. Niseme ya kwamba Eda alikuja kwa kanisa la Stewards mwaka wa 2015, na alipokuja kule kuna dada yake hapa, nataka tu nimheshimu. Huyu ndiye alimpatia recommendation. Akakuja akapiga picha kwa kanisa, akatumia dada yake, akamwambia ingia hiyo kanisa, ni kanisa la Mungu. Tumpigie makofi yake mazuri. Kwa hivyo Eda akakuja akawa mshirika wetu, akaja akaokoka, akaingia kwa darasa la discipleship, kisha nikaweza kumpatiza kwa maji mengi, na tumekuwa na Eda pale kwa hilo kanisa. Huyu mama amelala hapa ni shujaa wa imani. Eda tumemuomboleza kwa muda, isipokuwa tu nikiwa kwa maombi. Kwangu kutoa machozi huwa ngumu sana. Lakini wakati niliposikia huyu mama ametuacha, machozi yaliweza kunitiririka. On Sunday she was in church early in the morning, ufika saa 1 pamoja na kijana wake. Na wakati alipokuja, yeye huwa Aisha, kiongozi wa Aisha, na nikaelezewa hasikii vizuri. Na Eda tumekuwa tukiona mwili wake hauko ukienda vizuri, na tumekuwa tukiomba na yeye kila wakati. So na hata akiwa mgonjwa, mwili ukiwa mdhaifu, bado yeye huingia kwa kanisa mapema. Alikuwa ni mtu wa mama wa maombi. So nikaelezewa ametoka, ameenda nyumbani, hasikii vizuri. Na ikifika saa 11 nikampigia simu, tukaongea kwa dakika kama 10. Akaniambia ako sawa. Na kisha hata niliongea na dada yake mmoja, akaniambia yeye Eda hata akiwa mgonjwa yeye alikuwa anasema ako sawa. So yeye akaniambia ako sawa. Nikachukua simu nikapatia mama, wakacheka, wakacheka kwa simu. So niliweza kuelezewa na familia that mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kuongea na Eda. Eda kwa kanisa, vile umesikia yeye hawezi akasema hapana. Hata ikakuwa wakati hata nilisimama kwa kanisa kuelezea watu, unajua ukionekana, hiyo ndio desturi hata kwako Bishop, ukiwa na mshirika waone mshirika anatoa, unakuta anaweza akasumbuliwa na wengine, na yeye hajui kusema hapana. So Eda kwa kanisa, hata mtu akiwa anafanya harusi, wote wanaenda kutolewa kwa Eda, wote. So poleni sana, nataka kusema pole kwa familia. Tumepoteza mama ambaye alikuwa ni mcha Mungu, na pia Eda alikuwa anatuma kijana wake mdogo kila asubuhi on Sunday, anatafuta tu kitu tu kadogo aniletee, hata kama ni karamu tayari.